Juzi tunadhani mliona na sisi wengine tayari tumepata chanjo, na kama mnavyotushuhudia leo hii tunaendelea vizuri kweli kweli. Hatujapata shida zozote baada ya kupigwa chanjo ile. Mheshimiwa Rais ametuletea chanjo, imekuwa ni fursa nyingine zaidi ya kuweza kuchukua silaha za kupambana na ugonjwa huu wa Uviko 19. Kwa hiyo na hilo pia tumewaeleza kwamba Mheshimiwa Rais kwa kujali Watanzania, kwa kupenda Watanzania, kwa sababu akiamini Watanzania wakiwa na afya wanaweza kujenga uchumi ambao ni imara.
Jina langu naitwa Mzee Mohamed Mbonde, mwenyekiti baraza la wazee wilaya Temeke. Leo tumechukua nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya ambaye amehamia hivi karibuni, na madhumuni ya kumkaribisha ni kwamba kwa vyovyote na mila na desturi, mgeni yote anapofika katika wilaya yako, katika nyumba yako, lazima umkaribishe ili ajisikie kwamba yuko nyumbani na ajisikie pia kwamba kumbe yuko katika mikono salama. Kwa hiyo dhumuni kubwa ilikuwa ni hilo, na kwamba sisi wazee tunamtakia kila la kheri. Lakini pia katika hili pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba katika uteuzi wake aliofanya, basi binti huyu aliona kwamba awe miongoni naye, hakumpendelea isipokuwa kutokana na kazi ambayo aliyoifanya. Na sisi tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri pia anayoifanya, na hasa kutokana na hili swala zima la COVID na lenyewe alivyolichukulia. Amekuwa kiongozi wa mfano kabisa duniani, kwamba yeye mwenyewe aonyeshe mfano na wengine wafuate. Alipokuwa anahutubia taifa juzi, alisema kwamba yeye kama kiongozi mkuu hawezi akaitupa taifa hili katika janga. Yeye ana mume, ana watoto, ana wajukuu kadhaa. Kwa hiyo ana watu wanaomtegemea, na pia taifa hili pamoja na majeshi yote yako chini yake. Kwa hiyo hawezi akaliingiza balaa, hawezi akaliingiza taifa katika balaa. Amekuwa kiongozi wa kwanza kuchanja, na sisi wote wazee wa mkoa wa Dar es Salaam tutafuata hiyo, kwa sababu bila hivyo hali itakuwa mbaya. Na ndio maazimio ya dunia kwamba jambo lolote likitokea, dawa zipo na chanzo ni muhimu, yaani kujikinga ni muhimu kuliko tiba. Yaani kwa kweli haya ndio yalikuwa maazimio yetu, na kwamba tunamwomba Rais kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala amuongoze, afanye kazi nzuri, yeye, mawaziri, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote wanaofuata wanaomzunguka katika serikali yake, afanye kazi vizuri bila uoga.
Tunashukuru kwamba umetuhamasisha juu ya chanjo, na tuko tayari hata kwenye familia yetu tutakwenda kuhamasisha, tutakwenda kuchanja. Kwa hivyo nashukuru sana, asante mkuu wa wilaya.